Kwingineko, mwanamke mmoja anauguza majeraha baada ya kutandikwa na mumewe katika eneo la Frere Town mjini Mombasa.
Na Fatma Kuvuna Athman anadai mumewe alimtandika kwa zaidi ya saa 4 na kumwacha na majeraha mabaya ya mwilini.
Siku 10 baada ya tukio, Fatma anadai hakuna hatua iliyochukuliwa dhidi ya mshukiwa kama Francis Mtalaki anavyoarifu.
Katika boma hili, Fatma Kuvuna Athman anauguza majeraha ya kichapo anachodai kupokea kutoka kwa mumewe usiku wa tarehe 30 Januari mwendo wa saa 5 usiku aliporudi nyumbani akiwa amelewa chakari.
Akanipiga kofi pap, la kwanza, la pili, akanisukuma kitandani nikaanguka. Nilipoanguka kitandani akawa ameficha panga chini ya uvungu, akachukua panga sasa akaanza kunipiga. Basi yule mwanamume alinipiga. Kila ninavyomwomba msamaha, akichoka na panga anachukua gongo, akichoka na gongo anachukua panga.
Ni ugomvi ambao anadai uliendelea kwa muda wa saa 4 usiku wa manane, majeraha ya kichapo yakiwa dhahiri mwilini mwake.
Kila nikimwambia nimekosea naye akaniambia nitakuua leo, leo ni siku yako ya mwisho. Wewe kila siku si wataka mahari yako, mahari yako utakwenda kuipata kwa Mwenyezi Mungu.
Fatma mwenye umri wa miaka 42 ameolewa kwa miaka 5, familia yake ikidai hii si mara ya kwanza kwa tukio hili na wamekuwa wakimshauri kuondoka bila ya mafanikio.
Si mara yake ya kwanza kupigwa na mwanamume, tushamwambia kwenye familia toka toka toka, lakini mapenzi tena.
Akamwambia na wewe nyamaza, kaa chini angalia vile namuua mamako. Kwanza nitakuua wewe, alafu ndo nimuue mamako.
Familia inadai kuripoti tukio hili katika kituo cha polisi cha Bungoni Nyali, Mombasa, ila siku 10 baadaye hakuna hatua iliyochukuliwa, ili hali mshukiwa yuko huru.
Polisi wameona, wanasema bado wanamtafuta perpetrator, wakati mke mwenyewe anasema yuko huyo perpetrator. Hasa kuna laxity somewhere in this.
Mimi nataka haki kwa sababu this is not the first time huyu mwanamume kufanya hivi vituko. Alafu mimi kinachoniuma ni zaidi nafikiria what if angemuua akiwa peke yake ndani ya nyumba. Sina maana yule mtoto angepoteza ushahidi, pia angemuua yule mtoto. What if angemrape yule mtoto? Kumaanisha usi binadamu.
Kadri siku zinavyosonga ndivyo safari ya kupata haki kwa mwanamke huyu inaonekana kufifia, huku serikali ikishauriwa kuongeza maafisa wa kupigana na dhuluma za kijinsia. Francis Mtalaki, Ringa ya Citizen, Kisauni, kaunti ya Mombasa.